Yes, bwana, kipindi hichi ambapo mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa baada ya kuwa Ruger amejitoa katika management ya record label ya Jonzing World, ambayo record label hii pia inamsimamia Rema ambaye yeye bado yupo katika record label hii. Zimezuka story nyingi sana kuhusiana na swala zima la mkataba, so nikaona nikusogezee story hii inayohusiana na swala zima la mikataba ya wasanii pale Jonzing World Records, na hii ikiwa inaendelea kumhusu zaidi Rema ambaye yeye ndo msanii tajwa ama anajulikana zaidi kutokea katika lebo hiyo ambaye pia ipo chini ya Mavin Records. So what's going on? Niko hapa kujuza hayo yote na nitakupa details kadhaa ambazo zinahusiana na swala zima la mkataba wa Rema pale Jonzing World, anapata shilingi ngapi au anagawana shilingi ngapi na record label na vitu vingine kama hivyo vyote. Niko hapa kujuza yote. So kabla hatujaanza, nikaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi na kama hautapitwa na mwendelezo chochote ambacho kinaendelea katika swala zima la music industry, au sio, iwe Tanzania, iwe East Africa ama Kenya, Uganda ama West Africa kama hivi namna hii, Nigeria, Ghana na kwingine kokote, hata global. Yote hayo utayapata hapa bila kosa. Cha kufanya wewe subscribe, ujiunge nasi tuendelee kuenjoy hapa The Highlands Creation East Africa ukiwa nami Boy Time. So tukiingia katika story hii ambayo inamhusu Rema pamoja na mkataba wake. First of all, tujue kwamba Rema anamilikiwa na nani. Rema bwana yuko chini ya record label ya Jonzing World ambayo record label hii bwana iko chini ya Mavin Records ambayo hii inasimamiwa na DonJazzy, lakini Jonzing World inasimamiwa na D Prince ambaye ndo CEO ama founder wa record label hii. Yani Mavin Records ni label ambayo ina mmoja ya managers wake alikuwa ni D Prince. So D Prince pia akaamua kuanzisha record label yake mwenyewe ambayo inaitwa Jonzing World, ambayo ndio label hii ama record label hii ambayo inamsimamia Rema, na of course Rema anakuwa anasimamiwa na record label mbili, kwa maana ya kwamba label mama ambayo ni Mavin Records na DonJazzy, lakini pia anakuwa anasimamiwa na label ambayo yenyewe ndo ambayo imemsign ambayo ni record label ya Jonzing World chini ya D Prince. So what's going on? Mkataba wa Rema imeonekana ya kwamba kuna baadhi ya vitu kidogo ambavyo viko shocking kutokana na ile percentage ya mapato ambayo anayapata Rema. What's going on? So kwanza tujue kabisa kwamba Rema pamoja na record label ambazo zinamsimamia kwa maana ya Jonzing World pamoja na Mavin Records, mkataba utadumu kwa miaka 15, kwa maana ya kwamba tangu ambapo pale alisaini, na nadhani ni mwaka 2019 if I'm correct. Kama nimekosea unaweza kunirekebisha hapo kwenye comment, lakini as far as I'm concerned nakumbuka kana kwamba kwa mwaka 2019 ndio kipindi ambacho Rema alisaini mkataba huu na Jonzing World pamoja na Mavin Records, ambapo mkataba huo bwana utalast ama utaisha baada ya miaka 15 ijayo kuanzia mwaka 2019. So sasa hivi tusabia kama miaka 8 fulani hivi ijayo ndio mkataba huu utakuwa umeisha. So Rema anapata asilimia ngapi katika mapato ya asilimia 100? So mkataba huu bwana unasema ya kwamba Rema anachukua asilimia 30 tu ya mapato ambayo yanapatikana kutokana na muziki wake, merchandise na vitu vingine kama hivyo, kana kwamba kuwa katika asilimia 100 ambayo yamepatikana mapato, yeye anachukua asilimia 30 na asilimia 70. Hizo asilimia 70 nitakuja kukwambia baadaye kidogo anazichukua nani, lakini this time inatakiwa ufahamu tu kwamba record label ambazo zinamsimamia Rema zinagawana asilimia 70 ya mapato ambayo yote yanapatikana, kwa maana ya kwamba Rema anachukua asilimia 30. So kwa mfano wakaenda kupiga show, tuchukulie hapa kibongobongo kwa mfano, Rema amechukuliwa ameenda kufanya show, let's say labda ameenda kufanya show Mwanza, au sio? Katika ile show ya Mwanza akawa price tag yake hii inasoma labda atalipwa milioni 100. So that means kwamba Rema atachukua milioni 30, au sio? Lakini record zake, record label hizi mbili ambazo zinamsimamia yeye Rema, kwa maana ya kwamba Jonzing World pamoja na Mavin Records ya DonJazzy, hizi zitagawana asilimia hii 70 ambayo inabaki, kwa maana ya kwamba sijajua sasa kama itakuwa ni nusu kwa nusu kwa Jonzing World na pamoja na Mavin Records ama vipi, lakini price tag ndio inasoma hivyo kwamba Rema bwana yeye anachukua asilimia 30 tu ya mapato katika asilimia 100 ya mkataba wake ama chochote kile ambacho anakuwa amekifanya ama amekiingiza katika muziki wake. So ipo hivyo. Hii ni kwa maana ya kwamba wasanii wanaweza kawa wanaonekana kana kwamba kuwa wana price tag nzuri. Kwa mfano kama juzi kati nilishawahi kukupa, nadhani mwishoni mwa mwaka jana niliwahi kukupa list ya wasanii wanaolipwa pesa nyingi zaidi kwa show moja. Rema alikuwa ni mmoja ya wasanii ambao wanalipwa dola milioni 1 kama nakumbuka vizuri. So hii inamaanisha kwamba Rema yeye atakuwa anachukua dola 300,000 tu katika hiyo dola 100,000, dola milioni 1 ambayo yeye ndo price tag yake kwa show moja, kana kwamba kwa ukimtaka Rema basi utahitajika kulipa dola milioni 1 ili kumpata aje Show. So inamaanisha kwamba Rema yeye kama yeye katika mkataba huo ama katika kazi hiyo ya show, yeye atachukua dola 300,000 tu na dola 700,000 atakuwa amewaachia Mavin Records pamoja na Jonzing World na mtu yoyote ambaye anahusika katika management yake kuigawana pesa hiyo. So at some point tunaweza tukaona kwamba wasanii wanalipa pesa nyingi, lakini at the end of the day pesa ambayo wanakuwa wanaichukua wao ni ndogo, kutokana na kwamba record labels zao ambazo zinawasimamia pamoja na distributors na wenyewe pia wanakuwa wana share yao katika yale mapato ambayo msanii anakuwa anapata, kutokana na kwamba wote wanakuwa wameinvest ama wamewekeza katika kipaji cha msanii huyo mpaka tunamsikia anatoa video nzuri, anatoa quality nzuri, muziki wake pia unakuwa distributed kwa uzuri zaidi. So that's what's up kuhusiana na swala zima la mkataba wa Rema. So unaweza kutushusha hapo chini facts zote ambazo unazifahamu kuhusiana na mkataba huu wa Rema ama chochote ambacho unakifahamu unaweza kuongezea hapo chini. Karibu sana, thank you kwa kuitazama hii Mini Boy Times na hii ni The Highlands Creation East Africa. Karibu hapa, endelea kusubscribe, kulike na kushare. Thank you so much.